Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa design kama kunataka kuibuka kavita ka chini chini kati ya Juma Lokole pamoja na Fahyvanny, na yote haya bwana yamesababishwa na majibu ya Fahyvanny, lakini vile vile haya majibu yametokana na kitu ambacho kakiandika Juma Lokole kuhusiana na Fahyvanny.
Kweli.
By the way, tunafahamu kabisa Fahyvanny ni mwanamke ambaye alikuwa katika mahusiano na Rayvanny, lakini vile vile si tu mwanamke ambaye alikuwa naye katika mahusiano bali ni bibi mama wake, mzazi mwenzake na Rayvanny, au sio?
Rayvanny. Mzazi mwenzie. Kweli.
Lakini tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa bwana, kwa sasa hivi ndo hivyo tunasikia sikia za chini chini kwamba wameshatemana, na kitu kikubwa ambacho kilikuja kikathibitisha hilo ni kuonekana Rayvanny ameimba kwenye albamu yake ambayo imetoka, kuna wimbo ambao ameimba kwamba Fahyvanny wa nini, Fahyma wa nini, nisha sijui broke broke, staki shabo nisha broke broke, unajua zile kwamba Fahyvanny wa nini bwana, mimi nishaachana naye, nishampiga mabroke wa nini na vitu kama vile.
We don't talk talk. Kweli. Nimeshaachana. Kweli.
Sasa kuelekea kwenye siku ya wapendanao tarehe 14, Fahyvanny yeye bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti maua fulani hivi ambayo inaonyesha design kama na yeye bwana amejiandaa kuipokea hiyo Valentine sasa ya upendo.
Ya upendo.
Sasa Juma Lokole bwana, si unajua tena huyu Juma Lokole anatafutaga vita na watu mchokozi.
Mchokozi.
Yeah, so
Kama ni wale watoto wa wachokozi. Juma Lokole ni miongoni mwa watu wachokozi wachokozi.
unaona ya watu wachokozi. Sasa Juma Lokole bwana akapita kwenye akaunti ya Fahyvanny na akakuta kwamba Fahyvanny bwana akaposti yale maua unaona ya Valentine, na Juma Lokole akachukua yale maua akaja akaposti na kusema kwamba Fahyma, kwamba Fahyma baby, Valentine ya nini tena mama, na upo mwenyewe
Okay. Kwamba hauna mpenzi.
Kwamba Fahyma baby, Valentine ya nini tena mama, na upo mwenyewe. Tulikubaliana kwamba Valentine ni ya wapendanao tu.
Wale ambao wana wapenzi.
Vipi wewe sasa wale ambao wana wapenzi. So Juma Lokole ukiangalia caption yake manake ni kama vile anamnanga.
Kwamba unaposti maua au ndo wale walikuwa wanasema nimeona Mange Kimambi anaposti akasema na Lulu pia nilimuona, kwa wale ambao hawana wapenzi na wanategemea kujinunulia zawadi wao wenyewe, alafu mwisho wa siku wanasema asante sana baby, nashukuru kwa kununulia zawadi ni nini, au ndo Fahyma sasa.
Manake huyu ndo Fahyma sasa. Ndio maana sasa hata Juma Lokole amekuja kusema kwamba Fahyma baby, Valentine ya nini sasa mama, na upo mwenyewe, wakati tulikubaliana kwamba hii Valentine ni ya wapendanao. Sasa Fahyvanny bwana hakupenda hiki kitu. Unajua ni kama vile kuaibishwa sasa.
Akamaindi. Ya kweli.
Ye amekuja na kusema kwamba Fahyvanny akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba samahani, jamani, sipo kwenye mahusiano yoyote yale. So please, nimeposti maua yangu, nimependa mimi. So sipendezewi na haya mambo Juma Lokole
Anaoyafanya.
anaoyafanya, kwamba samahani jamani, sipo kwenye mahusiano yoyote yale mimi.
Okay.
Unaona, na anasema kwamba nimeposti maua yangu kwa sababu nimependa, so mimi sipendezewi na haya mambo Juma Lokole ya kuniposti na kuanza kuninanga. Na hii kauli ya Fahyvanny manake mimi ndo naanza kuiona kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza anasema kwamba siwezi nikaachwa.
Unajua alikuwa anakataa. Sisi watu wa Tanga tuachwe, nimefundwa.
Hatuachwi. Tumefundwa kumbembeleza mwanaume. Kwa hiyo sisi hatuachwi. Kwa mara ya kwanza mimi pia kidogo niseme ndo namuona anaonyesha kwamba anakiri kwamba hayupo na Rayvanny tena.
Mahusiano. Nakumbuka juzi hapa na penyewe tena aliweza kuposti picha Rayvanny akamwambia delete my photos nini nini, unajua zile
Yeah. Futa picha yangu. Kwa maana yake kweli wanaweza kuwa wameachana. Ila kinachobaki tu na yeye angekuwa anamsupport.
Lakini nimeona tena Rayvanny amemsupport bwana Rayvanny.
Yeah, kwenye si unajua yule si baba wa mtoto. Maana yake anachokifanya ni kwa ajili ya ni faida kwa mtoto wao.
Okay.
Kwa hiyo nikimsupport na nili baba wa mtoto wangu, maana yake pesa atakayoipata atamtunza mtoto wake nini, kwa sababu ndio hivyo anaamua tu kumsupport kama vile anavyofanya kina Zari kuleta watoto kwa Mondi nini, wanakuwa wanazungushana kwenye makampuni nini, kujua maendeleo zaidi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo maana yake sio tatizo, lakini hawapo wote.
Sema mapenzi yao wana wenyewe yameanza kuvunjika toka long time.
Unajua siku nyingi sana, lakini Uhakika sasa ulikuwa haupo kwamba wameshaachana.
Zamani.
Lakini kidogo asimu kidogo watu wanaweza kuanza kuamini kwa sababu kuangalia ukisikia kwenye ngoma ile anaosema kwamba FAHYMA wa nini ni nisha block block.
FAHYMA wa nini? Can talk talk.
Kwa alafu ukiangalia na huyu hapo naye anasema Vanessa wa nini?
Sitaki shobonisha block block.
Yaani maanake wote wanaonyesha kwamba wapo single, hawana wale
Wote wako single. Yani manake wapo si, yani wa kwamba hawapo si, hawako na wapenzi wao wa zamani, wana mpenzi wa sasa hivi.
hawako na wapenzi wao wale wa zamani. Wana wapenzi wapya.
Si unajua hata Jux anasema kwamba nisingekuwa wewe sijui mimi leo ningeongea nini.
Ningeongea nini?
Bila wewe mimi leo ningeongea nini, unajua zile.
Kabisa.
Sasa Rayvanny baada ya kuongea hivyo bwana, huyu hapa akasema do Rayvanny kanuna. Kwa sasa kwamba wachana na huyo ndumira kuwili. Enjoy yourself Rayvanny. Kwa sababu kwamba Rayvanny kipenzi changu, unapata tabu ya nini? Bado hujamzoea tu Juma Lokole na chuki zake. Sie tunakupenda sana. Unaona watu wanaanza kumpa moyo bwana hapa kwamba kipenzi changu Rayvanny, unapata tabu ya nini?
Hivyo hivyo. Okay.
Bado hujamzoea tu Juma Lokole na chuki zake. Sie tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba Rayvanny pole sana my dear. Kwa sababu kwamba Rayvanny sasa besti yangu Juma Lokole anaishi mjini kwa umbea. Wewe unahangaika kumjibu kweli? Achana naye.
Kwa hiyo inabidi umkaushie. Kwa sababu hata kuendelea anasema yaani Juma Lokole anafanya vitu anasema da, mbona mimi siangeniuliza kwanza ndo akaja akafanya hiki kitu. Juma Lokole ni kwa sababu ni kazi yake, hamna namna. Kwa maana yake anafanyaga vitu mpaka anasema, kwani singeniuliza mimi kwanza ndo akafanya.
Unaona sasa anavyotapatapa.
Una sasa hivi utapata hata ukweli haujui, alafu anaandika hivi, jamani.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Rayvanny, sawa dada, tumekuelewa, tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba Rayvanny tukae tu single. Kwa sababu kwamba Rayvanny bora, maana Juma Lokole kashaanza mabarasa hizi. Kwa sababu kwamba Rayvanny, can we start first by removing Van kwa jina lako mama, kwamba can we start first by removing Van, maana aitwe tu, aendelee kuitwa FAHYMA au sio, na sio Rayvanny.
Waanzie hapo. FAHYMA. Na mambo Fahyvanny tena, kwa hiyo inabidi ya muunganiko wa yani Fahyvanny, yani ile FAHYMA plus ile Ivan.
Ile hivi kweli, Rayvanny maana yake ilikuja kutokana na Rayvanny.
Kwa hiyo fa Feivan.
Akawa Rayvanny.
Fahyvanny, ya majina fulani swaga, lakini wanamwambia tunaweza inabidi tuondoe lile vani kwanza.
Lakini sasa ndio hivyo, sasa hivi hayupo naye tena. Kwani kuna vitu vingi ndugu yangu unaweza ukavifanya ukiwa katika mahusiano alafu ukaja ukachoka.
Si ndio ile mambo ya viapo.
Maana yake sasa hivi akianza kuitwa FAHYMA, yani kuna watu watakuzoea tena, itakuwa tena Rayvanny nini, akiolewa na Ibra, sijui ataitwa tena Feibra,
Akaunti yake ishazoeleka ni Fahyvanny. Kwa alafu Au jina litabaki ile lile.
au jina litabaki lile ile.
Kwa mshikaji wake anaona atakuwa ajisikiaje sasa kwamba yani bado unatumia jina la Rayvanny, maana yake mimi unanichukuliaje yani eh?
Jero jamaa tena atakataa.
Kwa hiyo mapenzi waga ni moto. Kuna watu wengi washaga
Penzi ni moto. Kwa hiyo tusijitungue. Funzo hapa ni kwamba usijitungue.
Usikubalisha na vitu vyote. Kuna watu ambao mpaka anafika mwanamke unamwona unamkabidhi kila kitu. Kwamba yani wewe ndio una maamuzi yote. Yaani pesa wewe ndio unipe mimi.
Kwa ni hatari hiyo.
Kwa hiyo mapenzi ndugu yangu, mwisho wa siku unakuwa unajikuta unaanza kulia kwa sababu kuna kuachana pia.
Yeah.
Sasa kama hapo ushakula unakuta hata hilo jina kuunganisha kwa labda ni kiapo kikubwa sana. Walikula kiapo, walichinja hata kondoo, ndio kuunganisha majina pale ikawa Fahyvanny.
Kweli.
Kiapo cha kuchinja hata chui, changanya damu ya chui na kondoo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.